Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu. Kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.
Meona imamu amekunuti hapa, si kwa jambo lingine, kumbembeleza Mwenyezi Mungu atuteremshie mvua, lakini yenye neema na baraka. Jana ilinyesha mvua Tabora, lakini kuna watu walikosa pa kulala, imezua mapaa, imekata miti. Mi nyumbani kwangu mti mmoja umeng'oka kabisa barazani Tabora. Kwa hiyo unatakiwa ujue hali si shwari. Inawezekana Mwenyezi Mungu ametughadhibikia sisi, inawezekana kuna mahali tumemkosea Allah, inawezekana kuna kundi limekithiri madhambi, Allah anatuadhibu. Lakini adhabu hii inawapata wengi, adhabu ya jua. Adhabu ya jua inawapata sisimizi, hawamkosei Mungu. Adhabu ya jua inawapata vipepeo ambao wanahitaji maua, hawamkosei Mungu. Adhabu ya jua inawaipata nyuki ambao wanahitaji maua wapate asali, hawamkosei Mungu. Adhabu ya jua inawakosea, yani kuna viumbe wengi wanakosa riziki, wanakosa utulivu, wanakosa amani, wanakosa pa kuishi kwa amani kwa sababu ya dhambi za mikono ya wanadamu. Sisi ndio tunaongoza kumkosea Mungu, lakini wallahi watu hawana haja na Mwenyezi Mungu kabisa. Yaani unamwambia mtu habari ya dua, anaona kama unampotezea muda tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Namuomba Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu tuseme amin. Namuomba Mwenyezi Mungu tuseme amin. Kila ambaye ataweka miguu yake hapa katika nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu, dua hii tunayoiomba siku ya Ijumaa, dua hii tunaiomba ndani ya nyumba tukufu, dua hii tunaiomba ya kutafuta radhi za Allah, Mwenyezi Mungu aipokelee kwetu kwanza kwa haja zetu kabla haja za viumbe wengine. Tuseme amin. Amin. Tuseme amin. Humu ndani wako watoto wadogo hawana dhambi, wako humu ndani. Humu ndani wako mawaliullah, vipenzi vya Allah vipo humu. Inawezekana usimjue, inawezekana usimuone, inawezekana usimfahamu, kwa sababu wewe unahisi mcha Mungu na kipenzi cha Mungu lazima awe na joho kubwa, ana kilemba kama gurudumu la trekta, ana tasbihi ndefu kama nyororo ya pikipiki. Sio kweli. Wako watu wa Mungu hawana hata hivyo. Akikusalimia pia salamu unamuitikia kwa kejeli, lakini Mungu hiyo ndiyo roho yake. Yani Mungu huyo ndo kipenzi chake. Huyo akikohoa Mwenyezi Mungu anajibu, akiitikia dua na wewe yale ya kwako yanayoharibika yanajengeka. Dua ni jambo kubwa na jambo muhimu sana. Kitu cha kwanza ambacho umati Muhammad tumekipoteza ni istighfar. Hakuna siri kubwa ya majibu kama istighfar, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Nani anaweza kusema wiki hii tangu Ijumaa mpaka leo amekaa chini masaa mawili kaamua tu kumwambia Mwenyezi Mungu astaghfirullah, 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 astaghfirullah? Amemwambia Mungu masaa mawili. Nani kati yetu? Wachache. Wengi wetu tumekimbizana na dunia, michongo tu, na michongo yenyewe wallahi haitimii.
Naomba tufanye dua, tufanye dua, tumlilie Mwenyezi Mungu. Na nitumie fursa hii kuwatangazia dua tunayokwenda kuifanya tarehe 4 na tarehe 5 viwanja vya shule ya msingi Chang'ombe A. Tarehe 4 na tarehe 5 viwanja vya shule ya msingi Chang'ombe A, saa 8 mchana hadi saa 12 jioni tutakuwa na dua kubwa na itaendeshwa na mashehe watatu. Tuseme inshallah. Tutakuwa na Shekhe Abu Jadawi kutoka Mwanza, tutakuwa na Shekhe Mungi tulikuwa naye Jumamosi, Ijumaa iliyopita, tutakuwa na Shekhe Sharif Mikidadi Robert Matongo yule wa awali kabisa wa Tabora, tutakuwa naye katika dua hii. Wao watatu ndio watatuongozea dua, tuseme inshallah, na sisi wengine tutaitikia kwa pamoja, tuseme inshallah. Kwa hiyo tuna dua kubwa tarehe 4 na tarehe 5, Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa 12 na Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 12 katika viwanja vya shule ya msingi Chang'ombe A, nyuma ya soko la Mavunde. Nafikiri panaeleweka vizuri. Vibali vyote vya serikali vishakamilika tangu jana. Walilal hamdu, DC ametupa ushirikiano wa kutosha, mkurugenzi ametupa ushirikiano wa kutosha, timu yote ya serikali ya mkoa na wilaya imetupa ushirikiano wa kutosha. Tunatakiwa tumlilie Mungu kwa namna yoyote ile, tumuombe Mwenyezi Mungu kabla ya kumalizika dua hii, Mwenyezi Mungu atujibu kwa kutupa mvua, na Mwenyezi Mungu atujibu kwa kutupa riziki, na Mwenyezi Mungu atujibu kwa kutuponya maradhi, na Mwenyezi Mungu atujibu kwa kutuondea shida na matatizo. Na kwa dua hii Mwenyezi Mungu atupokelee kila haja ya mmoja wetu ikidhiwe kwa rehema zake. Tuseme amin. Wakati tukielekea katika hayo, hivi sasa tutafanya dua. Dua hii tunamuomba Mwenyezi Mungu kwanza atuwafikishe kutupa majibu kabla hatujamlilia katika hiyo dua. Mwenyezi Mungu atukubalie na tujifanyie maandalizi. Hiyo dua inahitaji maandalizi makubwa. Mpaka leo bajeti yetu ilikuwa inasoma milioni 4 kuikamilisha, mashehe hao kuja hapa kulala, lakini gari ya matangazo kwa siku gari 2 zitakuwa mtaani, kila gari tunalipa laki, vyombo tunalipa laki, manake laki 4 kwa siku, na tutafanya matangazo siku 8 kuanzia leo, na tayari hivi ninavyosema gari ziko mtaani. Mashehe wale watakaa hoteli, watakula hapa, ratiba zinatakiwa zifanyike ziende sawasawa. Kwa hiyo wewe Muislamu unapata faida mbili. Kwanza, unakuwa ndio muandaaji wa dua. Kila kitakachosomwa hapo, wewe unayeandaa dua leo utalipwa na Allah. Tuseme amin. Kwa hiyo naomba tusome ayati kursi moja kwanza. Kursi hii tunaisoma, tunamuomba Mwenyezi Mungu atie wepesi wa maradhi kwa yeyote kati yetu, kama kuna jambo linamsonga la kimaradhi au ana matatizo ambayo yamekosa ufumbuzi, kwa baraka ya ayati kursi hii iwe majibu katika maisha ya mja huyo. Tuseme amin. Tusome Alam Nasharaha moja kwa siri iliyomo ndani ya inna ma'al usri yusra. Kama kuna uzito wowote katika maisha yako, labda Mungu hapokei dua kwa sababu umekisiri dhambi, labda Mungu hapokei dua kwa sababu wewe humkumbuki Mungu, labda Mwenyezi Mungu hapokei dua kwa sababu umejisahau, labda Mungu hapokei dua kwa sababu kuna mahala mmekwazana na Mungu, umeondoka katika toa yake. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya aya hizi tutakazozisoma na siri ya sura hii, kama alivyomwambia Mwenyezi Mungu alivyomwambia Mtume, inna ma'al usri yusra, katika kila kwenye uzito Allah anafanya wepesi. Basi Mwenyezi Mungu atie wepesi wake katika mambo yetu, tuseme amin. Alafu tusome surati Ikhlasi, kul huwallahu, sura ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla husomewa na malaikatu Rahmani ikiwa dunia imekithiri kwenye maasi, na Mwenyezi Mungu anapochukia arshi yake hutikisika. Wale malaikatu Rahmani wanaoizunguka arshi Husoma surati Ikhlasi, husoma kul huwallahu, alafu kwa kisomo hicho ghadhabu ya Mwenyezi Mungu hushuka na hutulia ile arshi ya Allah, na Mwenyezi Mungu huwarehemu kundi la malaika wale pamoja nasi tunaomuomba msamaha na msaada katika yale yanayotuzunguka. Kama mimi na wewe, kuna mahala tumemkosea Allah, kuna mahala tumekosea jambo, kuna mahala Mungu anatughadhibikia, hatamani kutuona, ila tundo afanyeje? Kwa sababu kesha tuahidi umri, anatuacha tumalize umri wetu ili atukamate. Basi leo iwe sababu ya Mwenyezi Mungu kutengeneza ukaribu baina yetu na yake, afute makosa yetu, asamehe madhambi yetu, atuondolee hasira zake, kwa sababu hasira za Mwenyezi Mungu hatuziwezi sisi kuzibeba. Kama tunaogopa hasira ya rais, kama tunaogopa hasira za mawaziri, kama tunaogopa hasira ya polisi, kama tunaogopa hasira ya mwanajeshi, kwa nini tusiogope hasira ya aliyeumba kila kitu? Leo ukisikia wanajeshi wamekasirika, wanataka kupita mtaani, utalala tu, unataka utakaa ndani, utaki utakaa ndani. Maana unajua wanajeshi hawana msamaha, atakuvunja miguu na pakushtaki hana. Basi Allah ni zaidi ya wanajeshi. Tunatakiwa tumuombe msamaha, tunatakiwa tumlilie Mwenyezi Mungu. Lakini kabla ya yote tufanye istighfari 10. Tuseme kwa pamoja astaghfirullah mara 11. Mara ngapi? 11. Kwa hiyo nikuombe, kaa chini, kwa maana kweli una shida na Mungu, yaani usikae kimchongo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Astaghfirullah, nastaghfirullah, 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 nastaghfirullah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, wa la yakhudhuhu hifdhuhuma huwal aliyyul azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, fa inna ma'al usri yusra, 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 fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tunyanyue mikono tuitikie dua kwa nguvu inshallah, ili Allah ajue kwamba sisi ni wahitaji, na kila mmoja aweke nia ya kumwambia Mwenyezi Mungu, naomba baada ya leo Mwenyezi Mungu, kama ulinighadhibikia Basi Mwenyezi Mungu ondoa ghadhabu zako kwangu. Kama nilikuwa kipenzi chako, ongeza mapenzi yako kwangu. Kama nilikuwa nimepotea mimi, Mwenyezi Mungu ninyooshe, nikunjulie kifua changu kufuata amri zako, kuacha makatazo yako, na mimi nifanye miongoni mwa waja wema wenye kupokelewa dua zao kila anapokutwa na shida Mwenyezi Mungu, mpaka siku nitakapoingia kwenye barzakhi. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, inawezekana mimi umenichukia, basi usiniondoe duniani hali ya kuwa mpaka umeniridhia, na nije kwako hali ya kuwa nami nimeridhia. Tukutane na Mola wetu hali tumeridhiana. Wallahi, ukienda kwa Mwenyezi Mungu hali hajakuridhia, dunia utapaona mahala pasipofaa kuishi, kwa sababu utajuta umri wote uliotumia duniani, utaona uliotumia hauna faida yoyote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Allah ya Allah, Allahumma ya Rahman ya Allah, Allahumma ya Rahim ya Allah, Allahumma ya Maliku ya Allah, Allahumma ya Maliku ya Allah, Allahumma ya Maliku ya Allah, Allahumma ya Quddus ya Allah, Allahumma ya Salamu ya Allah, Allahumma ya Salamu ya Allah, Allahumma ya Mu'minu ya Allah, Allahumma ya Mu'minu ya Allah, Allahumma ya Mutakabbiru ya Allah, taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal salatana wa du'ana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa siyamana ya ilahi al-awwalina wal akhirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ya Allah, mikono yetu tumenyanyua. Allahumma ya Rahmani, shida na haja zetu wazijua. Allahumma ya Rahimu, wewe Mwenyezi Mungu ndiyo mpole, hakuna omboe kwa haki isipokuwa wewe. Ya Rabbi, tuko katika nyumba yako tukufu, tumekaa hapa kwa ajili ya kukusujudia wewe. Tumeacha yetu kwa sababu tunaamini wewe ndiye uliyeumba mbingu na ardhi. Tumeacha yetu kwa sababu tunaamini ibada hii ndiyo sahihi. Ya Rabbi, wewe umetuambia ndani ya Qur'ani, niombeni nanyi nitawajibu. Kati yetu kuna baadhi yao wana maradhi hayana ponyo wala tiba, lakini amri yako inaweza kuyatibu, amri yako inaweza kuwa na pozo. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema zako, kila mwenye maradhi anaitikia dua hii muondoshee maradhi yake. Kila mwenye maradhi anaitikia dua hii muondoshee maradhi yake, muondoshee maradhi ya familia yake, muondoshee maradhi ya ndugu zake, muondoshee maradhi ya watoto wake. Hakuna omboe kwa haki isipokuwa wewe. Ya Rabbi, wewe ndiye uliyetuambia tukuombe ndani ya Qur'ani na ukatuahidi utatujibu. Miongoni mwetu riziki zetu ni za shida. Ya Rabbi, hakuna wa kukunjua riziki isipokuwa wewe. Ya Allah, tunakuomba kwa siri ya siku ya Ijumaa. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya siku ya Ijumaa. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wa nyumba zako tukufu. Ya Rabbi, tumekaa hapa tunakubembeleza wewe. Ya Allah, tupokelee dua yetu hii. Kila mwenye riziki iliyokunjika, ya Rabbi ikunjue. Hakuna mwenye kukunjua riziki isipokuwa wewe. Ya Rabbi, kuna baadhi yetu hapa tuna matatizo ya kifamilia, wake wanatutesa, waume wanatutesa. Ya Rabbi, tunajuta kufanya miungano ya ndoa. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya dua hii, kila mwenye dhiki katika ndoa, kila mwenye shida katika mahusiano ya ndoa, Mwenyezi Mungu nakuomba kwa rehema zako na kwa siri ya siku hii ya Ijumaa, siku ambayo Mwenyezi Mungu umeumba mapenzi, jaza mapenzi kwa waja wako wawili, jaza mapenzi kwa wanandoa hawa. Hakuna omboe kwa haki isipokuwa wewe ya Allah. Ya Rabbi, tunakuomba, hakika baadhi yetu hapa tuna shida katika kazi zetu, tuna shida katika uchumi wa biashara zetu, tuna shida katika mambo kadha wa kadha. Ya Rabbi, tunanyanyua mikono, tunakuomba wewe muumba mbingu na ardhi, kwa siri ya Ijumaa ya leo, kwa utukufu wa dua hii na kwa siri ya nyumba yako hii tukufu, Mwenyezi Mungu, wewe ndiye uliyeumba mbingu na ardhi. Ya Rabbi, hakuna kinachokushinda. Walikulilia mitume na manabii, ukawaongoa na kuwaokoa.
Alikunyanyulia mikono Nabii Ibrahim ukamnusuru na moto wa Namrudha bin Kanani. Alikunyanyulia mikono Nabii Nuhu ukamnusuru na gharika. Alikunyanyulia mikono Nabii Musa ukamnusuru na mikono ya Firauni. Alikunyanyulia mikono Isa ukamnusuru na mikono ya Mayahudi. Alikunyanyulia mikono Muhammadi ukamnusuru na nguvu za Makureishi. Ya Rabbi, kama hawa walikuomba ukawapokelea, na hawa ndio waliotuletea Uislamu na sisi tukauamini tukakukubali, na ndio maana tuko hapa. Ya Rabbi, kuna wengine wako baa, ya Rabbi, kuna wengine wako gesti, ya Rabbi, kuna wengine wako kwenye maasi, lakini sisi tunakulilia wewe. Ya Rabbi, kwa nini usitupokelee? Ya Rabbi, kwa nini usitujibu? Ya Rabbi, kwa nini usitukubalie? Hakika wewe Mwenyezi Mungu ndiye muweza juu ya kila kitu. Nchi yetu ina ukame ya Allah, nchi yetu ina ukame ya Allah. Ya Rabbi, tuondolee ukame, ya Rabbi, tuondolee ukame, isije ikawa ni mtihani kwetu, watu wakahisi labda nchi umempa mtu asiyefaa. Ya Rabbi, tunaamini wewe ni muweza juu ya kila kitu. Ya Rabbi, usijalie kutufanya kuwa na huzuni. Ya Rabbi, wa Tanzania tufungulie riziki ya Allah. Ya Rabbi, tupe mvua yenye baraka, tuteremshie mvua yenye baraka, tuteremshie mvua yenye baraka, wala usitupe mvua yenye nakama. Hakuna ambaye kwa haki isipokuwa wewe ya Allah. Ya Rabbi, na sisi tunaonyanyua mikono yetu tuna dhiki na shida zetu. Ya Rabbi, tunakuomba kwa dua hii isiwe magharibi, ila kila mmoja wetu umempokelea. Isiwe siku ya Jumamosi, ila kila mmoja wetu umempokelea. Ya Rabbi, hakuna ombaye kwa haki isipokuwa wewe. Ya Rabbi, hakuna aliliwaye kwa haki isipokuwa wewe. Ya Rabbi, tunakuomba kwa sababu unastahili kuombwa. Walikuomba mitume na manabii, walikuomba waja wema, walikuomba watoto wadogo, wamekuomba wakubwa, wamekuomba wacha Mungu, na sisi tulio madhalili tunanyanyua mikono yetu kwako. Mwenyezi Mungu, tunaamini kwako hairudi dua, kwako hayarudi maombi katika kila anayekusudia la kwake. Kwa baraka ya dua hii, Mwenyezi Mungu mpokelee, Mwenyezi Mungu mkubalie, Mwenyezi Mungu msikilize, Mwenyezi Mungu mkubalie ya kwake, hata kama alikuasi, madhali amesharudi kwako. Kwako Mwenyezi Mungu hakuna mapungufu, kwako Mwenyezi Mungu ndiko kuliko na ukamilifu. Ya Rabbi, madhambi yetu ni tone dogo mbele ya rehema zako. Ya Rabbi, madhambi yetu ni tone dogo mbele ya rehema zako. Ya Rabbi, madhambi yetu ni tone dogo mbele ya rehema zako. Tufunike kwa kivuli cha rehema zako. Na kila atakayeshiriki katika dua hii ya Jumamosi na Jumapili ya tarehe 4 na tarehe 5 akatoa sadaka yake, iwe njia ya kufungua mambo yake, iwe njia ya kutengeneza mambo yake, iwe njia ya kupokelewa dua yake, iwe njia ya kukubaliwa maombi yake. Mwenyezi Mungu, ikiwa uhai wetu ni mdogo, kila atakayetoa sadaka yake kwa ajili ya dua hii, ya Allah, na kuomba mkatie kipande cha uhai katika barzakhi, umletee katika dunia, afaidi uhai wa dunia, umpe riziki za wasaa, umpe furaha ya moyo, umpe ridhio la nafsi, na ukutane naye hali ya kuwa umemridhia, aje kwako hali ya kuwa amekuridhia. Hakuna ambaye kwa haki isipokuwa wewe ya Allah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah, tumekutaja kwa majina saba. Ya Allah, tumekuita kwa majina saba, na kwa majina hayo ndiko kuliko na siri yako, na kwa majina hayo ndiko kuliko na utukufu wako, na hapo ndipo ndilo jina ambalo kila kitu linakitegemea, na hapo ndio lipo jina kila kitu kinatengenezeka, na hapo ndipo lipo jina kila kitu kinasimamiwa. Ya Rabbi, kwa jina hili kubwa ambalo umempa mtume wako umati Muhammad, pia umetupa jina hilo, tumelitaja na Mwenyezi Mungu tumekulilia. Kwa jina hilo tupokelee dua zetu, kwa jina hilo tukubalie maombi yetu, kwa jina hilo tupozee maradhi yetu, kwa jina hilo tukunjulie riziki zetu, kwa jina hilo tujazie furaha zetu, kwa jina hilo tupe riziki zetu za wasaa. Hakuna ombaye kwa haki isipokuwa wewe ya Allah, hakuna ombaye kwa haki isipokuwa wewe ya Allah. Ya Rabbi, tumeomba kwa majina saba haya kwa sababu ndipo ulipoficha utukufu wako. Hukuziinua mbingu isipokuwa umeinua mbingu saba, hukutandika ardhi isipokuwa umejalia ardhi saba, hukujalia wiki isipokuwa ina siku saba, hukujalia katika sigda isipokuwa viungo vinavyogusa ardhi ni saba. Ya Rabbi, ndiyo maana umejalia na matundu ya kuingia na kutoka kwenye mwili wa mwanadamu yako saba. Ya Rabbi, umejalia tawafu watu wanatufu mara saba, umejalia Safa al-Marwa watu wanakimbia mara saba, umejalia jamarati watu wanapiga mawe saba.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa sifa kama ulivyoifanya Suratul Fatiha kuwa na aya 7, umeigawanya katika namba 7 na ukajalia utukufu wako katika namba 7, ukatumia hesabu ya kuandikia katika herufi zinazogawanywa kwa 7 na ukaiacha herufi usizozitumia katika Suratul Fatiha isipokuwa herufi 7. Basi Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya aya ulizozitumia kuiandikia Suratul Fatiha, Mwenyezi Mungu mfungulie kila mmoja kwa lake. Kwa aya ulizoziacha katika Suratul Fatiha, mkinge na mlinde kila mmoja kwa jambo lake. Hakuna ambaye kwa haki isipokuwa wewe. Ya Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma rabbika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu aikubali dua yetu hii kwa rehema zake, tuseme amin. Kabla hujainuka na kuondoka, pesa hii tukafanyie dua ya tarehe 4 na tarehe 5. Pesa hii iweze kusimamia wahadhiri, mashehe watakaokuja hapa. Naomba unamiliki la 10,000, unamiliki 50,000, unamiliki 30,000, uinuke ulete hapa ulichonacho. Sindikiza dua yako kwa kumbembeleza Allah kwa kile ulichonacho, alafu utakaa, tutamaliza dua ya mwisho, alafu baada ya hapo nitakuruhusu, na inshallah muda uliopoteza kwenye nyumba hii tukufu Mungu atakujibu kabla ya sala ya magharibi leo kwa idhini yake. Sina mashaka hata kidogo, na kuna watu wataona uwezo wa Mwenyezi Mungu katika majibu ya dua. Usifanye maskhara na habari ya dua. Inuka ulete ulichonacho, shilingi 50,000, 20,000, 100,000, 500,000. Unaweza kusimamia kulipa hoteli ya shekhe mmoja wawili walale. Njoo nione hapa, niambie Dr. Sulle, katika hao mashekhe wanaokuja mimi nalipia kulala watu watatu wanne. Usifanye jambo la ubakhili, tafuta radhi za Allah, tafuta radhi za Allah. Dua inafanyika Jumamosi ya tarehe 4 na Jumapili ya tarehe 5 saa 8 mchana mpaka saa 12:30 za jioni. Ni dua kubwa kabisa, haijawahi kufanyika, na inshallah tutaona maajabu ya Mwenyezi Mungu katika dua hii, na imani Mwenyezi Mungu ataleta majibu ambayo hayakutarajiwa na watu biidhnillah. Unamiliki 50,000, unamiliki 20,000, unamiliki 30,000, naomba inuka ulete hapa. Unamiliki milioni, njoo mpe Allah, njoo mpe Allah. Milioni 1 kitu gani bwana? 500,000 kitu gani? Nitafute mimi, njoo hapa, zoezi nasimamia mwenyewe hili, na nataka dua hii iwe ya aina yake, na wallahi biidhnillah dua hii itapata majibu ya haraka na kila mmoja atafurahia majibu yake.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.